Mti wa mkomamanga. Tunafahamu makomamanga ama tunayasikia, lakini mti wake ni huu wa mkomamanga, na hayo baadhi ya matunda yake ya makomamanga kama yanavyoonekana ni hapo hapo. Sasa mti huu una faida kubwa sana katika upande wa tiba, hasa kwa wale wenye maumivu makali sana ya mwili, wenye dalili za saratani, wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, maumivu ya kiuno na uti wa mgongo, maumivu makali wakati wa hedhi, maumivu makali ya hernia kwa wale wenye hernia, tiba nzuri sana ya tezi dume kwa wale wanaume wenye tezi dume, na tiba nzuri sana kwa wale wanawake wenye uvimbe kwenye upande wa kizazi. Sasa nisikilize vizuri na kuelekeza tiba hii ya mkomamanga ni tiba nzuri sana kwa upande wako. Kama haujanifollow, ni follow, nitakufollow back. Like, comment, share. Acha swali lako katika comment section, nitakupa jibu vizuri tena ipasavyo kabisa. Faida ya mti huu wa mkomamanga, tukianzia katika upande wa mizizi, majani pamoja na magome yake, basi kwa wale wenye changamoto ya maumivu makali ya mwili, aidha miguu kuwaka moto ama kufa ganzi, maumivu ya kiuno pamoja na uti wa mgongo, hata pingili za uti wa mgongo, basi unaweza kutumia mizizi pamoja na majani ya mkomamanga kama tiba kwa ajili ya kuweza kuondoa maumivu makali yanayokusumbua kwa muda mrefu. Chemsha mizizi pamoja na majani yake, utumie glasi ya ml 100 asubuhi, glasi ya ml 100 jioni kila siku. Utaweza kuona mabadiliko mazuri sana katika upande wa maumivu yanayokupata ya mwili mzima. Na wale wenye changamoto ya saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya ziwa na hata saratani yoyote ile, wanakuwa na maumivu makali sana. Basi pindi utakapohisi maumivu hayo, tumia tiba ya mkomamanga kwa ajili ya kuweza kutuliza maumivu ya saratani yanayokusumbua. Hivyo utatumia majani pamoja na mizizi kwa kuchemsha ili uweze kuondoa maumivu yanayokusumbua. Tumia glasi moja ya ml 200 asubuhi, glasi ya ml 200 jioni kila siku. Kwa wanawake pamoja na wanaume, wanawake wenye matatizo ya uvimbe kwenye kizazi, basi utakapotumia mti huu wa mkomamanga unaweza kuondoa uvimbe wako kwenye kizazi na ukaisha moja kwa moja, kuondoa maumivu makali unayopata wakati wa hedhi, na pia inasafisha mirija ya uzazi, inasafisha kizazi chote, inaondoa maumivu yote katika upande wa mirija ya uzazi, na kuweza kupevusha mayai kwa haraka. Na hata kama haushiki mimba, basi naweza kushika mimba kwa haraka zaidi na kuweza kupata mtoto kama una changamoto hiyo ya kutokushika mimba. Na wanaume wenye tatizo la tezi dume, kama una changamoto ya uvimbe wa tezi dume, basi tumia mmea huu wa mkomamanga kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto yako ya tezi dume inayokusumbua sana mara kwa mara. Hata kama una maumivu ya hernia, changamoto ya hernia, basi tumia mti huu wa mkomamanga kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto yako ya hernia. Utakapotumia mmea huu wa mkomamanga, basi unaweza kumaliza changamoto zako zote zinazoweza kukusumbua na kuweza kukabili kwa haraka sana. Mti huu wa mkomamanga ni tiba nzuri sana. Tumia kama ninavyoweza kukuelekeza, majani pamoja na mizizi yake kwa kuchemsha. Tumia glasi ya ml 100 asubuhi, glasi ya ml 100 jioni kila siku kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto za uvimbe pamoja hernia pamoja na tezi dume kwa wewe unayesumbuliwa na tezi dume. Kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo, wanakuwa na gesi nyingi sana, kiungulia kikali, maumivu ya tumbo, tumbo linachoma choma ama linawaka moto, basi wanaweza kutumia mmea huu wa mkomamanga kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto inayowasumbua katika upande wa vidonda vya tumbo. Chukua komamanga lililokomaa kisha utalipasua na kuweza kuanika, na ukishalianika hakikisha limekauka vizuri, kisha hapo usage ule unga wake, tumia katika uji mwepesi au maji ya vuguvugu asubuhi na jioni. Utaweka na asali vijiko viwili uweze kutumia. Baada ya kutumia utakoroga, utatumia vizuri, utakuwa unatumia kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja jioni kila siku. Na utakavyotumia utaweza kuona mabadiliko makubwa sana kwa wewe mwenye changamoto ya vidonda vya tumbo. Mti wa komamanga ni tiba nzuri sana kwa upande wa vidonda vya tumbo na upande wa maradhi mengine niliyoweza kukutajia. Mimi ni mshauri wako ninayekushauri kila siku kuhusiana na swala la tiba, mtaalamu Wa tiba za asili. Namba zangu za simu jumlisha 255 658 16 38 38. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri. Usisahau kunifollow, nitakufollow back. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kama Witch Doctor Traditional. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri. Asante sana.